Dhamana ya cheo ianzie katika familia. Mwandishi ni Kizito Mpangala. Na mimi unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VolderBN Baijuka. Hii ni Uhai Media. Karibu. Ni matumaini yangu kuwa ndugu msikilizaji unazidi kupata baraka nyingi sana kutoka kwa Mungu wetu. Katika baraka hizo ambazo unazipata ipo zawadi kubwa sana. Na tena ni zawadi namba moja katika maisha yetu ambayo tumepewa bure tu na Mwenyezi Mungu. Zawadi hiyo ni uhai. Basi tuidumishe kwa kujali uhai wa watu wengine, vile vile uhai wetu binafsi pia. Na leo nakualika tena katika makala hii yenye ujazo mafundisho ya muhimu sana ambaye hutakiwa kuanzia katika ngazi za familia. Bila shaka umewahi kusikia kuwa cheo ni dhamana. Ni maneno machache tu ambayo yana faida kubwa sana ndani yake, ikiwa yatazingatiwa na kila mmoja wetu maishani mwetu. Ni kweli kwamba cheo ni dhamana. Na kawaida ya dhamana ni kwamba unaweza kuipata au kuikosa. Tunaona jinsi watu mbalimbali wenye kesi mbalimbali mahakamani wanavyokazana kutafuta dhamana ili wapate utulivu. Ni wazi kuwa dhamana ikipatikana basi itumiwe vizuri sana. Katika maisha yetu mafundisho mengi yanapaswa kuanzia katika familia zetu ili watoto wakuwe nayo. Kumkuza mtoto katika mafundisho mema kuna faida kubwa sana ambayo humfanya kutambua kipi kina manufaa na kipi hakina manufaa. Hakuna dhamana ya bure maishani. Anayepewa cheo fulani basi atambue kuwa hiyo ni dhamana ambayo anapaswa kutumia kufanya kazi aliyotumwa na sio kinyume ya hapo. Katika msemo huu wa cheo ni dhamana, tunaona kuwa watu waliopewa dhamana hii wanapaswa kuwa ni watu wa haki, busara na nidhamu, ili waakisi kwa watu wengine wanawaongoza na wao wapate wafuate mifano hiyo. Kutumia cheo kama silaha ya kuwatesa au kuwaonea wengine ni alama wazi ya matumizi mabaya ya dhamana aliyopewa mtu huyo. Kila mmoja wetu anastahili cheo kulingana na nafasi yake aliyokuwa nayo na kwa wakati unaostahili pia. Katika taifa lolote lile, cheo ni ishara ya kuaminiwa kuwa unafaa kuitumikia jamii yako. Ni muhimu jambo hili lianzie kufundishwa katika familia ili kuwakuza watoto katika malezi bora ambayo yatawafanya kuwa ni watu wenye kujali utu na haki za wengine kwa misingi na kwa mujibu wa sheria. Yeyote mwenye cheo atambue kuwa hayupo juu ya sheria. Sheria yenyewe ingawa haina cheo wala haijui kuwa cheo ni nini, lakini ni kiongozi bora ambaye haongopei, bali anaonyesha tu nini kilichopo katika maandishi. Hivyo basi, kufuata sheria ukiwa katika cheo ni moja ya nidhamu na heshima kubwa sana kwa nchi, kwa kujali utu na haki za wengine. Haina manufaa yoyote kutumia cheo kwa ajili ya kutenda au kuwatendea wengine mambo yasiyofaa, kwa kuwa tu una cheo ambacho ni dhamana tu. Basi watoto katika familia wafundishwe ya kwamba cheo ni dhamana, na kwamba dhamana ukiipata itunze ili nayo ikutunze siku zote za maisha yako. Bila shaka tunaona mifano mingi ya watu waliokuwa na vyeo au ambao bado wana vyeo wanavyotenda mambo kinyume na sheria. Ni aibu kutumia cheo kama silaha ya kuangamiza wengine, na ili kuonyesha kwamba bila cheo huna nguvu hata ya kutoa hoja katika mkutano wa familia. Basi ili kuondokana na suala hili ni muhimu sana kuwa na maadili na nidhamu njema pia. Mafundisho mengi katika familia zetu yalenge kuwakuza watoto katika maadili mema, ili wanapokuja kupata vyeo katika ngazi yoyote watambue kuwa cheo sio alama ya juu sana katika maisha yao, bali ni dhamana tu ambayo mtu hupewa ili kushika wadhifa fulani kwa manufaa ya anaowaongoza na taifa lake kwa ujumla. Ikiwa sote tungetumia vyeo vyetu vibaya, basi tusingekuwa tukiishi katika upendo na utu namna hii. Hivyo ukipewa cheo basi tambua kuwa Hiyo ni dhamana, na kawaida ya dhamana inapaswa kutunzwa ili mfae maishani mwenye nayo. Nchini Tanzania kumekuwa na watu kadhaa waliopewa dhamana hii ambao wameitumia vibaya. Kutumia dhamana hii kwa manufaa binafsi ni utovu wa nidhamu katika nchi yoyote duniani. Ni kazi ya sheria kuwarekebisha wale wote waliotumia dhamana hii vibaya ili kujenga jamii yenye tabia njema, bila kutazama ni nani. Lakini wajibu wa vyombo vya sheria ni kuwawajibisha wote wanaotumia vyeo vibaya. Hata katika familia, sheria ifuatwe kwa mujibu wa wanafamilia wenyewe na miongozo yao ya maisha. Hii itawapa watoto motisha mafundisho kwamba wanapaswa kufuata sheria ili maisha yao yawe katika usalama zaidi. Sheria ziko nyingi sana. Ziko sheria binafsi na sheria za jumla pia. Kwa kufanya hivyo, jamii yetu itapata watu wema na wenye uadilifu mzuri sana, kwa kujali utu na haki za wengine katika maisha yao. Hivyo tuzidi kutambua kuwa cheo ni dhamana. Mwandishi ni Kizito Mpangala. Na mimi unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VolderBN Baijuka. Hii ni Uhai Media. Tukutane wakati mwingine. Asante.